Karibu USAC. Jifunze Kiingereza. Mimi ni mwalimu wako Shaaban B. Omar. Hapa tunajifunza kutunga sentensi. Sentensi za kutunga ziko za aina saba kufuatana na vipengele vyake. Hapa tunaanza sentensi ya kwanza yenye vipengele vitatu. Sentensi ya kwanza. Sentensi hii ina vipengele vitatu ambavyo ni mhusika, hali ya kuwa na mahala. Kwa mfano, nikisema he was inside. He was inside manake yeye alikuwa ndani. Hapa mhusika ni he, yeye, tena mwanaume. Kipengele cha pili, hali ya kuwa. Hii inaonyeshwa na neno was, alikuwa. Na kipengele cha tatu ni mahala. Hii inaonyeshwa na neno inside, maana yake ndani. Kwa hiyo kwa ujumla inasema he was inside, yeye alikuwa ndani. Tuanze moja kwa moja basi na kipengele cha kwanza ambacho ni mhusika. Mhusika anaweza akawa mtu au kitu. Mhusika ndio anaanza mwanzo wa sentensi, na hapa tutaona mhusika kwa kutumia viwakilishi vya majina kama vile mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi na wao. Kwa hiyo hivi unatakiwa uvijue kwa Kiingereza. Sasa mimi nitasema I, wewe tunasema you, yeye kama ni mwanamme tunasema he, kama ni mwanamke tunasema she, kama ni kiumbe ambaye si mtu tunasema it. Kwa hiyo hizi zinagawanyika. Sisi tutasema we, nyinyi tunasema you, na wao tunasema they. Kwa hiyo kumbuka sana hizi: mimi I, wewe you, yeye mwanamme he, yeye mwanamke she, yeye kiumbe ambaye si mtu it, sisi we, nyinyi you, wao they. Kwa hiyo kumbuka hivi ndivyo vitakuwa vipengele vinavyoanza mwanzo katika sentensi tutakazokuwa tunazitunga. Tukija kwenye kipengele cha pili, hiki kinaelezea hali ya kuwa. Hali ya kuwa, na neno linalotumika hasa kuelezea hali ya kuwa ni be. Be maana yake kuwa, huwa inabadilika kufuatana na muhusika au wakati. Kwa mfano muhusika, wakati uliopo na wakati uliopita, tutaona jinsi ambavyo neno hili be linavyobadilika. Sasa tukianza na muhusika, ukiwa unamuhusika mimi, yani I, basi wakati uliopo be yako inakuwa am, wakati uliopita inakuwa was. Ikiwa muhusika ni yeye, he, she au it, basi be yako inakuwa is, wakati uliopo, wakati uliopita inakuwa was. Ikiwa wahusika ni we, you au they, basi be yako inakuwa are, wakati uliopita inakuwa were. Kumbuka sana hapa. Mhusika akiwa I, basi be yako wakati uliopo inakuwa am, wakati uliopita inakuwa was. Mhusika akiwa he au she au it, wakati uliopo be yako inakuwa is, wakati uliopita inakuwa was. Na mhusika akiwa we, you au they, basi wakati uliopo be yako inakuwa are, wakati uliopita be yako inakuwa were. Kumbuka sana sana hii hapa. Sasa tuende katika kipengele cha tatu ambacho ni mahala. Tuangalie maneno yanayoelezea mahala. Kwa mfano nikisema ndani, ndani, Kiingereza nitasema inside, inside.
Kama nikisema nje, nje, Kiingereza nitasema outside, outside. Na kama nikisema hapa, hapa, Kiingereza nitasema here, here. Kama nikisema pale, pale, Kiingereza nitasema there, there. Haya ndiyo yawe maneno yetu ya mfano wakati wa kutunga sentensi, ndiyo tutayatumia haya, kwamba tutakuwa tunaangalia sentensi yetu katika kipengele cha tatu, itakuwa aidha inasema ndani, inside, nje, outside, hapa, here au pale, there. Hapa nataka tuanze kuunda sentensi za mfano. Sentensi za mfano na hizi zitakuwa zinaonyesha wakati uliopo. Kwa hiyo tukiangalia sentensi za mfano za wakati uliopo, tunaweka sehemu zetu tatu za kila kipengele, na mwanzo kabisa nitakuwa na mhusika, wale wahusika wetu tuliowataja watakuja hapo. Kipengele cha pili kitaelezea hali ya kuwa na kipengele cha tatu kitaelezea mahala. Hizi ni sehemu zetu tatu. Sasa ikiwa mhusika wangu ni I, basi be yangu wakati uliopo inakuwa am. Kumbuka tunaanza na wakati uliopo, kwa mfano mahala tukitumia inside, ndani. Kwa hiyo itakuwa I am inside, mimi niko ndani. Ikiwa mhusika ni you, be inakuwa are. Are, hali ya kuwa are, alafu inside. Kwa hiyo itakuwa you are inside, wewe uko ndani. Ikiwa mhusika ni yeye, he, she au it, basi be yangu inakuwa is wakati uliopo, alafu nikisema inside, basi hapo inakuwa yeye yuko ndani. He is inside, she is inside au it is inside. Ikiwa mhusika ni we, basi be yangu inakuwa are, alafu nikiweka inside inakuwa we are inside, sisi tuko ndani. Ikiwa mhusika ni you kwa maana ya nyinyi, basi vile vile be inakuwa are, halafu hapa inakuwa inside, kwa hiyo itakuwa you are inside, nyinyi mko ndani. Na ikiwa mhusika ni wao, they, be yangu itakuwa are, wao wako inside, ndani. Kwa hiyo they are inside, wao wako ndani. Sasa tuangalie sentensi za mfano kwa wakati uliopita. Kumbuka tumeanza na wakati uliopo, tumetumia am, is na are. Sasa tunakwenda kuangalia wakati uliopita vile vile, tutaangalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Pale tuna mhusika, halafu tutaona hali ya kuwa, hapo ndio penye mabadiliko, angalia vizuri, na mwisho tutaangalia mahala, tutatumia ile ile inside yetu. Sasa wakati uliopita, ikiwa muhusika ni I, be yangu wakati uliopita inakuwa was, mimi nilikuwa, inside, ndani. Kwa hiyo I was inside, mimi nilikuwa ndani. Ikiwa muhusika ni wewe, you, be yangu inakuwa were, kule ilikuwa are, hapa inakuwa were, alafu inside. Kwa hiyo inakuwa you were inside, wewe ulikuwa ndani. Ikiwa mhusika ni yeye, he, she au it, be yangu inakuwa was, kule ilikuwa is, hapa inakuwa was. Alafu nikiweka inside, kwa hiyo inakuwa he was inside, yeye alikuwa ndani, she was inside, yeye alikuwa ndani, it was inside, yeye alikuwa ndani. Kama muhusika ni we, basi be yangu inakuwa were. We were, sisi tulikuwa, inside, ndani. We were inside, sisi tulikuwa ndani. Na kama nyinyi, you, be yangu pia inakuwa were, na kwa hiyo inakuwa you were inside, nyinyi mlikuwa ndani. Na ikiwa muhusika ni wao, they, be yangu inakuwa were tena, kwa hiyo inakuwa they were inside. They were inside, wao walikuwa ndani. Kwa hiyo hapa tumeona jinsi Mambo yanavyokwenda katika vipengele vyote vitatu, lakini pa kuzingatia zaidi ni hapa kwenye kanuni za mabadiliko ya be kuwa am, is, was au are au were na kadhalika. Sasa tuangalie zoezi litakaloonyesha kwamba somo letu hili dogo tumelielewa. Zoezi langu lina sehemu A na B. Sehemu A inasema andika au sema sentensi zifuatazo kwa Kiingereza. Namba 1, nataka useme mimi niko nje. Mimi niko nje. Namba 2, wewe uko ndani. Wewe uko ndani. Namba 3, yeye lakini mwanamme yuko hapa. Yeye yuko hapa mwanamme. Namba 4, yeye lakini mwanamke yuko pale. Yeye yuko pale. Namba 5, yeye kiumbe ambaye si mtu yuko nje. Yeye kiumbe ambaye si mtu yuko nje. Namba 6, sisi tuko ndani. Sisi tuko ndani. Namba 7, nyinyi mko nje. Nyinyi mko nje. Na namba 8, wao wako hapa. Wao wako hapa. Hiyo ni sehemu A, andika na useme kwa Kiingereza. B, badilisha sentensi zote kuwa wakati uliopita. Hizo sentensi zote uzibadilishe zionyeshe wakati uliopita. Utakumbuka tu zile be zako zilizokuwa katika wakati uliopo, sasa hapa unazibadilisha katika wakati uliopita. Utapata sentensi zako 16, zoezi zuri litakaloonyesha kwamba hapa umenielewa vizuri. Katika kufanya mazoezi haya inabidi uwe na tabia ya kuandika majibu, halafu kujitahidi kusema, useme vile ulivyoandika ili tupate matamshi sawasawa. Nitakutumia majibu na katika majibu nitakuletea sauti halisi za wenye lugha yao ili uweze kuiga wao wanaposema na wewe upate kuzoea. Kwa hiyo tuko katika WhatsApp Classroom. Namba yangu ya mawasiliano ni hiyo hiyo hapo 0658871113. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapokutana katika klipu inayokuja ambapo tutaendelea kuzungumzia sentensi hii ya kwanza, mambo mengine ya muhimu. Kabla hatujaenda kwenye sentensi ya pili, tuhakikishe kwamba mambo yote muhimu kuhusu sentensi ya kwanza tumeyamaliza. Mimi ni mwalimu wako Shaaban B. Omar nikikwambia bye bye for now.